Mama akiwa bora kwenye familia, familia yote imepona. Baba hata uwe bora vipi kwenye familia yaani hata kama uwe na hekima vipi, halafu kama umeoa mwanamke ambaye sio bora, ni wahovyo, halafu wewe mwanaume uko bora, hauwezi ukaifanya familia ikawa bora. Lazima familia itakuwa ya hovyo kama mama. Lakini mama akiwa bora kwenye familia, familia yote itakuwa bora, kwa sababu mama ndo anakaa na watoto kwa muda mrefu. Mama ndo anapanda mbegu kwenye mioyo ya watoto kuliko baba, na mama ndo anasikilizwa na watoto kuliko baba. Umenipata vizuri? Kwa mfano, mama anaweza akakaa na watoto alafu akasema hivi, mnajua baba yenu ni chizi. Watoto kwanza, yani watoto watashangaa, lakini hawatashangaa sana. Baba yetu ni chizi, chizi kivipi sasa mama? Yaani baba yenu anachonifanyia ni kitu cha kinyama sana. Kitu gani? Yaani watatamani wasikie ni vitu gani ambavyo baba anamfanyia mama yetu. Mama yetu anatujali sana, anatupikia, anatufulia. Kitu gani baba anamfanyia? Watatega sikio kumsikiliza mama yao. Kile atakachowaambia kwa muda huo, hicho kitu hawatakuja kukisahau mpaka siku anaingia kaburini. Yaani hata wakiwa kwenye ndoa, kile kitu ambacho mama yao atawaambia kwa muda huo hawatakisahau. Lakini wewe baba ukikaa na watoto alafu ukasema hivi, unajua mama yenu ni chizi. Kwanza yani watashangaa, mama yetu ni chizi? Baba chizi nini? Na wewe baba utakachowaambia watoto hawatakaa nacho sana, watakaa nacho tu muda mdogo, shu watakisahau. Lakini mama akiongea, hicho kitu kinadumu ndani ya mioyo ya watoto. Na ndio maana mtoto akiharibika, lawama kubwa huwa zinaenda kwa mama. Na Biblia inasema hivi, mtoto mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Umeona hiyo? Yaani mtoto akiwa na tabia nzuri baba yake anamfurahia, lakini akiwa na tabia mbaya, yani kila lawama, kila atakachokifanya mtoto lawama kwa mama, kwa sababu mama ndo anakaa muda mrefu na watoto. Na ndio maana wamama, niko chini ya miguu yenu, natamani nipige magoti, sijui mtaniona. Wamama wote ambao mko na watoto, kama wewe unajijua wewe ni mama, kama unajijua wewe ni mwanamke ambaye unatarajia kuingia kwenye ndoa, uwe na familia, tafadhali sana ninakuomba mama yangu, ninakuomba, ninakuomba sana, angalia hivyo vitu unavyowaambia watoto vina madhara ama havina? Unagombana na mume wako, unawaambia watoto, baba yenu ananipiga, oneni hili donda amenikwangua, oneni amening'ata, oh baba yenu ananitesa, oneni anavyoni. Mimi ninakwambia kabisa unatengeneza chuki kwa watoto dhidi ya baba yao. Mbegu utakayoipanda wewe mama kwa watoto wako ndiyo matunda yatakayokuja kutokea. Yaani hiyo mbegu unayopanda ndani ya mioyo ya watoto itachipuka, itazaa, itastawi na matunda yatakayotoka ni kuchukia baba yao. Ndio maana watoto wengi wanachukia baba zao, kwa sababu wamama wengi wanapanda chuki kwa watoto wao. Lakini sio kila mtoto anayemchukia baba yake, mama yake amempandia chuki mtoto. Kuna matukio mengine watoto wanaona wa baba mnaoyafanyia wake zenu. Kuna baba anapiga mama mbele ya watoto, kuna baba anatukana mama mbele ya watoto, kuna baba ananyanyasa mama mbele ya watoto. Wewe baba unayefanya huo ujinga, wewe baba unafanya huo upumbavu, na kuhakikishia watoto wako watakuchukia mpaka wanaingia kaburini. Labda neema tu ya Mungu iwashukie. Kuna watoto wanaochukia baba zao, sio kwamba mama amepanda chuki, wanaona baba anamtukana tu mama mbele ya watoto, anamnyanyasa, anampiga mbele ya watoto. Wewe unafikiri unatengeneza tukio gani kwa watoto? Lazima akuchukie. Na mama yao akikaa nao kama hana akili ndo umeisha baba. Umeona mama yenu, baba yenu? Oh, umeona ndo wananifanyaga hivi, ndo wananifanyaga hivi, kila siku ananinyanyasa. Naondoka jamani kwa mama yenu, ataniua. Ui, mama usilie, mama usilie. Haya, watoto wanalia pamoja na mama yao. Wewe ukirudi kazini, wakikuangalia wanakuona kama fisi. Kwa hiyo wazazi, nilikuwa ninawaomba sana, angalieni vitu mnavyowaambia watoto wenu. Rais anatoka kwenye familia, mbunge kwenye familia, mwalimu kwenye familia, sijui mchungaji kwenye familia, askofu kwenye familia, kila mtu anatoka kwenye familia. Ukiona mtu ana tabia fulani, ujue ametoka nazo kwenye familia. Kama hajatoka nazo kwenye familia, ametoka nazo kwenye vikundi mbalimbali, kwa sababu kuna vikundi, mkiwa vikundi vikundi, mnaongea ujinga ujinga, mnajenga zinakuwa tabia. Kwa hiyo wazazi, hasa wamama, angalieni vitu mnavyowaambia watoto, mtakuja kujibu mbele za Mungu. Acheni kupanda chuki kwa watoto dhidi ya baba zao. Uchungu na mateso unayoyapitia kwa mume wako yawe ya kwako mwenyewe, usishirikishe watoto wasije wakalaanika na baba yao, kwa sababu baba akiwalaani wanalaanika. Watoto wakianza kumchukia baba yao na baba yao akajua, akianza kuwanuia mabaya na kuwanenea mabaya, watoto watalaanika. Baraka zipo kwa baba. Umesikia? Na nyie watoto acheni kuingilia ugomvi wa wazazi, mtakoma. Acheni kuingilia ugomvi wa wazazi, mtaisha. Ugomvi wa wazazi acha ubaki kuwa wa wazazi. Wewe unamchukia baba yangu alikuwa anatesa mama, namchukia mama yangu alituacha bado wadogo, namchukia baba yangu alituacha bado wadogo.
Utakoma. Wewe ni bao la baba yako. Baba yako angemwaga chini usingezaliwa. Mwehu mkubwa wewe. Wewe mama yako alikubeba miezi 9. Hata kama alikuacha bado mdogo, hata kama ni chizi mama yako, hata kama ni taira, lakini alikubeba miezi 9 tumboni akakuzaa, angekukaba. Baba yako angemwaga chini. Hata baba yako kama aliwaacha na mama yako bado wewe mdogo, bado uko tumboni, huyo ni baba yako. Fuata maisha yako, mheshimu baba, mheshimu mama jinsi alivyo. Acheni ujinga. Familia nyingi, watu wengi hawapati baraka, hawafanikiwi kwa sababu ya laana za wazazi. Waliingilia ugomvi wa wazazi. Mpaka sasa hivi maisha yao ni ya hovyo, maisha yao ni mabaya. Hawaelewi chanzo ni nini. Endeni mkaombe msamaha baba zenu, mama zenu. Yale maneno ambayo waliwatamkia na kuwanenea wayafute. Mmesikia nyinyi? Na nyinyi wazazi, acheni kufanya ujinga mbele ya watoto. Hasa wanaume, pumbavu.